Ushe kuomba lifti wewe, alafu ukapewa na wauni wako mtu mbili kwenye pikipiki moja. Picha linaanza tu, ukikubali tu lifti mmoja anashuka unakaa kati. Alafu anamwambia wewe mwanangu washa ule mziki. Akishawasha mziki anamwambia oya dereva chekecha. Sasa kama wewe sio mzee wa kodi huwezi kuelewa. Ila anasema chekecha, kila mkifika kwenye tuta unaruka. Unafikia kwenye kiuno cha mzee. Mzee anakutengeneza tu anasema oya wanakuaga sijui wanakuaga gaje. Na hawakosei. Akikudaka na kudaka vizuri usianguke, afu anakwambia vipi uko sawa mama mtu, au muumie au tusimame au kuna tatizo? Hamna, usihofu tunafika. Kila kienda tu anaruka, yaani unashangaa mmerushwa, afu anakushikilia hivi. Namdaka mtoto asianguke. Sio kwamba kuanguka wewe mwanangu, wao wanakogafu wana maneno mazuri, wanazingatiaga kodi unajua. Anakwambia tulia hapo, huwezi kuanguka, tunafika salama. Kulia uwezi. Mziki ushapandishwa mita 100, ni mziki unalia kama watu wamechanganyikiwa, na lift ndio ushaomba. Na ujue kabisa ukishuka hapo lazima utaombwa na namba, kwa sababu ni watu ambao hawawezi kukuacha salama. Namba watachukua, kubambiwa unabambiwa. Yaani kila bana wewe, bwana wewe. Sasa usiombe. Akipiga kona hivi unaona kama anaenda kushikaziwa hivi. Alafu sasa kama huna akili vizuri unaanza kuona kama ili uhusiano wetu limekolea, nikitaka kuamka bebi ananidaka. Alafu kama tukitoka hapa tunaenda kufanya. Sio, nielewa? Yaani usiombe upewe lift na wauni. Yaani muuni anajua sasa hata nikipiga simu najua sitapokelewa, lakini mzigo nimeushika, nimeufaidi. Kweni makini na bodaboda.